Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa tamthilia ya Jua Kali, lakini pia mfuatiliaji wa maigizo hapa Tanzania, najua utakuwa unamfahamu vizuri Mama Ashura ama Semeni. Leo niko naye hapa, kuna mengi ya kuyazungumza. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kusikiliza haya mengi ambayo tunaenda kuyazungumza mimi na Mama Ashura, naomba nikukumbushe au nikupe habari njema kutoka PMBet. Tunaambiwa kwa shilingi 500 tu, yani kwa spini kuanzia shilingi 500 unajiwekea nafasi nzuri ya kuondoka na magari au kujishindia magari. Hapa kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kama bado haujajisajili, nenda kwenye website ya PMBet, andika www.pmbet.co.tz. Ukishajisajili pale, utaenda utacheza mchezo wote wa kasino, yani kuanzia spini ya shilingi 500 unajishindia pesa taslim, lakini pia unajiwekea nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na magari haya. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kwa nini utembee kwa miguu wakati kuna magari ya bure? Yani shilingi 500 tu inaweza kupa nafasi ya kuondoka na gari. Usiseme sijakwambia. Mimi naitwa nicktozy, jirani yako, nipo na Mama Ashura. Bana, hii ni time nyingine na tupo na Mama Ashura. Mimi namfahamu kwa jina hilo na ni mwigizaji wa muda mrefu kidogo, na of course tumeona kile ambacho anakifanya. Yeye ni mmoja wa watu ambaye leo amekuja kushuhudia tamthilia ya Bunju kwa mara ya kwanza kabisa. Mamangu, kwema?
Salama, mambo kabisa.
Mzima? Tuvalia hii ni kijora ni dera
Vazi la heshima.
au vazi la heshima? Sawa, wewe ni mmoja wa watu amepata nafasi leo kuitazama tamthilia mpya ya Bunju. Neno lolote, kitu gani ambacho kimekuvutia, lakini pia Issa Lito kwa jinsi ambavyo unamfahamu ni character au ni msanii wa aina gani?
In general kwenye film making kama actors, ni zamani sana walikuwepo kina Seba kama sikosei, walikuwa wanapigana na nini, ikawa imepotea hapa katikati. Yani kila mwigizaji wengi unakuta yani tumerudi kwenye ule Uafrika, mwanaume mnene na kitambi, hamna action, ni drama. Tumetoka kwenye makochi, tumekuja kwenye movement ya nyumba moja kwenda nyumba nyingine barabarani. So mimi Issa Lito anajua namuitaga one of the action actor ambaye I believe miaka mitano minne mbele atatuwakilisha vizuri sana kwenye hiyo sekta.
Okay.
Yes.
Unaona nafasi ya marehemu Steven Kanumba ikishikwa na Issa Lito?
Siwezi kusema naiona nafasi ya Steve Kanumba kwa Issa Lito kwa sababu Kanumba ni Kanumba. Alikuwa na vitu vyake ambavyo the way alivyokuwa anavifanya ni tofauti na Issa Lito. Lakini wote naweza nikasema kwamba kwenye namna ya kuweza kuipambania sanaa au kipaji chako yuko kwenye hiyo speed. Lakini ikija kwenye uigizaji, Kanumba na Issa Lito vitu viwili tofauti. Yeah.
Sawa, nimetazama episode ya kwanza. Sina really sure kama upo, labda episode zijazo utakuwepo, sio?
No, kwenye Bunju kwa sasa hivi mimi sipo. Kwa hiyo siwezi kujua kama huko mbeleni nitakuwepo. Labda tuombe Mungu kama kasti yangu itakuwa inahitajika kulingana na story yao then nitakuwepo. Ila kwa sasa hivi sipo mimi, yupo mtoto wangu.
Okay, mtoto wako yupo kwenye tamthilia.
Yes.
Ina maana tunawarithisha.
No, mwanangu yuko talented na Issa Lito kama unavyojua naye ana jicho lake as a producer, director Rama. So wakati nawaambia kwamba mwanangu ni mwigizaji, they was like, yule na Vingereza vingi kweli tutamuweza na huku ni Kiswahili. Yeah, so nikamwambia angalieni kile ambacho mnakihitaji, kama atakuwa na fit then it's fine. So nikawaonyesha tu clip moja, director akasema ah, huyu atacheza kama Bunju mtoto. So yeah, akaipata hiyo nafasi.
Nimesikia hapo Kiingereza nikakumbuka kuna kipindi fulani stories zilikuwaga nyingi, Mama Ashura anatoka na mzungu, ana sponsor ya kizungu, ndio huyu imepata naye mtoto.
Hapana, huyu ni mtoto ambaye nimezaa na director Timos.
Okay, mmekutana huku juu kwa juu.
Eh?
Director amekutana huku juu kwa juu kwenye kazi au ni ya muda gani?
Ndio maana nasema hujanifuatilia. Huwezi ukawa ufahamu hilo kwa sababu mi ni one of the founder ya Timamu TV, Timamu Comedy, Timamu Production in general. So I'm the one ambaye pia ni mmoja ambaye niliweza kuwainua na kuwafundisha ambao wengi sasa hivi most of them wana majina yao. Kuna Mkali, kuna Bwana Mjeshi, kuna Ebitoke na wengine wengi ambao walikuwa kama Timamu actors. So yeah, so Timos kuwa naye mtoto is not like kama Ilitokea baada ya kukutana, no, sisi tumekutana tukawa na mtoto, then ndo mambo mengine akawa yanaendelea kwamba yeye anajijua ni director, mimi nilikuwa ni muigizaji na script writer. So hivyo ndo tukaenda, at the end of the day ndo hivyo, kila mmoja akashika njia yake.
Hivi unadhani kwa nini mahusiano mengi ya watu maarufu huwaga yanaishiaga kwenye mitandao, yanawahi kuvunjika na vitu kama hivi?
Mimi sidhani kama mahusiano ya watu maarufu peke yao ndo yanavunjika, ila ni kwa sababu watu maarufu wanaonekana na watu wengi. Kwa hiyo jambo likitokea lazima kila mtu afahamu kwamba wale wameachana. Lakini unaweza ukashangaa, ukiweza kucalculate unaweza ukashangaa watu wa kawaida wanaachana kuliko hata sisi watu maarufu. Lakini kuachana kwa mtu ni zile terms ambazo mnakuwa kama wewe unajua kabisa mimi namtaka mwanaume wa design hii. Sasa huyo mwanaume kama mkiwa naye hujaona hivyo vigezo, it's okay kuachana. Sio lazima ulazimishe ukae kwenye ndoa while you see you are not happy, lakini unataka tu kung'ang'ania ili watu wajue, ah, huyu Mashura kaachana na huyu leo, akiwa na mwingine kesho sijui image yake itatoka. Hapana, if I'm not happy then bye bye. Yeah.
Kuna couple yote watu maarufu ambao unaangalia na inakuvutia labda?
Nowadays, zamani labda niseme nilikuwa navutiwa na muonekano wa nje wa couple baadhi, lakini baada ya kuwa mmoja ya watu ambao ni maarufu sasa nikaja nikaona kwamba okay, kumbe mtu anaweza akawa role model wangu kwenye mahusiano ni kwa sababu ya vile vitu anavyovipost, lakini deep down sijui anapitia yapi, kwa sababu kuna mahusiano mengi sana ambayo ukiyaona kwenye picha unaweza ukapiga goti ukasema, Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie na mimi nipate mahusiano ambayo watu wanapendana, let's say labda for example labda kama Kusa na anti, si unaelewa? Lakini anti au Kusa hawezi kutoka nje akasema mimi napitia changamoto moja mbili tatu, leo tumegombana, leo tumelala mzungu wa nne, leo hivi. Lakini kwa sababu unawaona wakipostiana, unawaona wakiwa na watoto, una feel like Mungu naomba. Sasa Mungu naye anakuwa hakupi kwa sababu anajua deep down huenda mahusiano ya Kusa na anti hayako sawa, lakini wewe unapiga goti kwa sababu unayaona kwenye mtandao. So back the day I was like that kwamba jamani napenda Jay-Z and Beyonce the way they look. Umeona, si unapenda kama sasa hivi kuna dada mmoja ambaye namfuatilia pia yuko kwenye Sisters na mme wake Case Jim Smith. Lakini sasa siwezi kujua deep down wanapitia nini. So siwezi kusema kuna mahusiano ambayo nikiyaona yanani inspire. No. Sijui wanapitia nini kwa kweli.
Okay, anyways, nadhani story ni nyingi sana, tukianza kuongea hapa tutamaliza. Neno lolote kwa mashabiki zako la kuwaambia kuhusiana na kile ambacho wanakifanya, lakini pia kwa wale ambao wanakusupport since huko nyuma mpaka leo hii.
Nachoweza kusema kwamba in general filmmakers, mashabiki wote, sio Mama Ashura kama Mama Ashura kama nilivyotokea kwenye kitovu cha comedy on Instagram, hapana. Lakini natamani Watanzania tuwe na uzalendo ambao wa kupenda vya kwetu, kuvisapoti, lakini pia na sisi kama waandaaji au waigizaji tukubali yale makosa ambayo tunakuwa tunaambiwa na Watanzania wenzetu, kwa sababu wote I believe mtu anapokuambia umefanya vibaya haimaanishi kwamba unafanya vibaya au hatamani ufanye vizuri. Ili cha kuhakikisha ni kwamba mimi kama mwigizaji ninapoambiwa Mama Ashura hujui kuigiza, natakiwa nihakikishe yule yule alioniambia sijui kuigiza kesho aje anisifie aniambie Mama Ashura umetisha. Yaani usiweke vitu moyoni, kwa sababu at the end of the day kila mmoja mabaya yanakuja ili yaweze kukufanya uwe bora, na kila siku unaweza ukapokea sifa nyingi, lakini at the end of the day usipozitumia vizuri pia na zenyewe zinaweza kukufanya kufanya nini, ukadrop. So wasapoti vya nyumbani, waendelee kusapoti Jua Kali. Mimi kama Semeni mke mkubwa nawakilisha wake wote wakubwa.
Kubwa mna mambo.
Mambo yapi?
Wake wakubwa waga hamkubali kushindwa na wake wadogo, waga hamwapokei kwa upendo ule wote 100%.
Naweza nikasema duniani kote hakuna mwanamke yeyote yeyote, trust mimi ni mwanamke, hakuna mwanamke yeyote ambaye anaweza akakubali mwanaume anayempenda awe na mwanamke mwingine, hata kama dini inaruhusu. Wanaongeaga tu. Yaani ni ile kwamba mtu anasema ah, ndo hivyo. Na mara nyingi ukichunguza wanaume wengi wa Kiislamu wakiwa wanaoa mke wa pili, wengi hawatoi taarifa kwamba naenda kuoa, anakuja kukwambia nimeshaoa. Na hata kama ukimwambia mwanamke kwamba naenda kuoa baby, atarizia, yani atatamka mdomoni kwa sababu ni dini imetaka, lakini uhalisia moyoni hakuna anayekubali kushare, yani kwamba huyu ni mpenzi wangu nampenda, natamani Mwanamke mwingine awe naye anisaidie. Hakuna mwanamke wa hivyo. Kwa sababu tunajijua, tukipenda tumependa. So it happened kwa sababu ni dini, na mimi nilishasema ningekuwa Muislamu hicho kitu nisingeweza. Kuolewa mke wa pili hapana. Yaani kama siwezi kwa sababu najijua. Yaani kwamba mimi nampenda mwanaume, nikimpenda mwanaume najua huyu ni wa kwangu na mmiliki. Kuna vitu vya msingi vya muhimu ambavyo najua hivi, na hasa akiwa ni mwanaume kama mwanaume wa damu, wengi ambao wanakula kula chips mayai wasiojiweza hawa, kimoja kakoroma mara kawa hivi, yani afu unakuja tena, yani nikikutathmini kwenye 6 kwa 6 you are not good. Kesho unakuja kuniambia naoa mke wa pili. Unaoa mke wa pili unaenda kufanya nini? Yaani unaenda kufanya kitu gani? Kwa sababu mimi natoka kwa baba yangu sio kwa ajili ya kula, kuvaa, kufanya nini. Shughuli ni moja ndio inayotukutanisha. At the end of the day tujaze dunia tuzae. Sasa uwezo ukaniambia kwamba mimi natoka kwetu, eti utanipa chakula nile. Chakula kishajaa mwilini kina rotate, kinahitaji. Alafu wewe ndo chips mayai kimoja, kesho tena una mke mwingine, tunapeana zamu. Ukitoka kule ukirudi kwangu unaniambia umechoka. Kwa hiyo kama umechoka umenitolea kwa babangu na mamangu nilipokuwa nakula ili iweje? So kama mtu anataka kuoa wake wawili watatu, make sure kilichonitoa kwa babangu unajua kushughulikana nacho. So kimoja unakoroma. Yeah.
Basi wamesha kusikia majirani.